Friend, life is strange sometimes, very strange. Yeah, very. Look what I am doing. I'm washing the dishes.
Ha?
You like my washing? You see, I wash very good.
Kulike. Oh.
Because when I was in Italy, I learned to wash dish. In the military. I was in the military.
Military?
Yes, and they teach me even to wash everything.
Meaning ya military ndo nini?
Imagine. And now I must do it this to find some few money to back in my country. Incredible. Life is very incredible sometimes. Really.
Life is very.
Strange, incredible.
Sasa hiyo strange ni nini jamani?
Hey, there's somebody stolen everything to me, the passport, the money, even the clothes.
Stole.
Yeah.
Yaani stole kila kitu ama stole nini?
Somebody. Eh?
Yaani umeibiwa wewe.
What? I don't understand that.
Ukimaliza kuwash, wash hizi umalize. Alafu nikupei. Sawa sawa tumeagree?
Oya, oya, nini sasa? Ha? Nini mambo ya washi washi hapo, masogeleana sogeleana, mwainamiana inamiana kitu gani?
Mwarora.
Nini?
Huyu ankuja kuniomba kibarua hapa sababu ameibiwa vitu vyake vyote.
Kwa hivyo wewe ukaona kwamba wewe ndio msamaria mwema uweze kumsaidia huyu, si ndio?
Kwani nifanya makosa kumsaidia?
Wewe wafikiri kwamba mimi unaweza ukanitoa njiani hivi kirahisi rahisi na huyu jamaa, sio?
Hayo acha mambo yako bwana Marora.
Unafikiri huyu anaweza kuchukua nafasi yangu mimi nikiondoka leo?
Hawezi chukua nafasi yako, lakini niamini mimi ninampa kibarua tu mimi.
Wewe Rehema, wewe Rehema, tuheshimiane. Oya nini wewe, mbona kodoa kodoa macho hapa? Nini sasa wafanya hapa na vyombo vya mke wangu? Ha?
Jamani Mwarora. Mimi ninampa
Hebu enuka hapa wewe, kuja hapa. Oya cheki, tusizoeane, ushasikia?
Hey, wait, wait.
Toa hii nguo ya mke wangu.
Ami!
Hey, hey, hey.
Mimi
Give me my money. Nipena money yangu now.
sijasema kitu ndugu yangu. Eh?
Nipena money yangu now.
Wewe ni shilingi ngapi?
Give me my money.
Shilingi 50.
Basi shilingi 50 wanitolea mimi bunduki.
Mzungu, no more war hapo.
Eh?
Hakuna war.
No more war.
I don't care. I want my money.
Nahi karunga nahi.
Hakuna more war hapo.
It's okay.
No war. Nahi karunga mujhko diwale ka pe to.
Good. Thank you.
Bye.
Ashakwenda?
Kwenda. Nini? Waja anitolea tolea mimi basi tolea antishia tishia. We vipi wewe? Huwezi ingia katika territory za wenyewe alafu ukashaini shaini tu hapa.
Ameenda na kuuliza.
Na yote ni wewe, mwangalie sura yake vile.
Tukimaliza hapa tumaliza kila kitu yani.
Kibibi
Ah, niambieni mambo.
bibi poa bibi. Mambo fresh.
Kebebe.
Fresh, niambieni. Aha. Ah, mnatoka kulala wapi?
Amna.
Mm.
Tunatoka tumishemishe zetu. Alafu pia tuko kwenye harakati zetu za kutafuta riski.
Ndio.
Ushaelewa?
Fuli fuli.
Sasa tumekuja na mazuri namba kama kawaida yetu.
Kama kawaida. Kama kawaida yetu yani.
Tunkuja na mambo mazuri, tuna hapa tuna bershiti.
Full, yani bedsheet ni mosquito repellent bedsheet.
Hebu.
Nacheki, yani ukijifunika nayo mbu wenyewe wanapiga mahesabu kuja kukung'ata.
Tumeitia manukato pia nukia, tumeitia manukato.
Yani
Nasikia nuka mzungu mzungu.
Mzungu mzungu. Haya kuna hiyo mzungu yaitwaje ile mzungu perfume.
fuli si mambo yetu ya kizunguzungu. Mambo yetu ya kizunguzungu yani.
Alafu bado hii ushamuelezea bado hii.
Sasa hii pilo mama, wewe si wapenda vile wapenda kubrowse mama wewe.
Eh. Ehe.
Yaani hii pilo ukaiwekea kichwa tu unaona image zote za internet ndani ya kichwa chako na 3D mama.
Ala.
Sasa mi lazima niuze mambo kama haya, mambo mazuri ya kutoka Yemen, niwauzie nyinyi mupate, munipe kitu kidogo na mimi kalishe familia nyumbani.
Mimi nazitaka.
Fuli.
Maana mi pia hata hii harufu ninaipenda, alafu hii rangi sajua ndo rangi zangu. Sasa mtanifanyia ngaa ama, lakini mwanzo munzitoa wapi?
Ngoja. Yaani kwani sisi hatuwezi fanya biashara umta mpaka tuulize maswali?
Sinataka kujua.
Alafu sio peke yako, kila biashara tukipeleka kwa mtu muuzitoa wapi? Jamani, sisi twatafuta riski.
Ah. Mi si wakati tena nakubali ndugu zangu, na mimi ajua nitafanya nini?
Hii ni imported.
Mimi nitafungua bonge la biashara, manake nyinyi mko vizuri marketing.
Kweli ona
Umeona?
Umeona eh?
wazi.
Ala sasa itakuwa tufanya deal pamoja ama vipi?
Haina noma, haina noma. Yaani kibibi mbona wetu huyu?
Sasa wewe utatupromote.
Eh, lakini mjaniambia mzito wa wapi?
Ngoja, angalia hizi ni imported. Sawa? Tumezwanywa siku hizi twajifanya tumeacha mavitu vitu yani cheke.
Naona.
Sasa sisi full online nini, tununua vitu Ulaya tukizileta huku. Tununua vitu Ulaya tukizileta huku.
Lakini mbona yanuka kama yule mzungu yule?
Haina noma, angalia kama ni harufu ya mzungu ataka Tukupatia harufu ya mzungu kivyake, shuka yetu turegeshe, tukuuzie harufu ya mzungu.
Ah ah.
Angalia huyu hataki bershiti huyu ndugu yangu, twende zetu ndugu yangu.
Ah, we nini
Ah.
Huyu hataki bershiti atuliza.
eh? Kama wakununua wakununua.
Taki kweli. Yenyewe nga mitumba hii.
Nenda basi.
Baadaye.
Ah, we nini eh?
Oya, mwanangu ule si mzungu ule.
Ah,
Ndiye yule mwanangu ule twenda kumuuzia yeye.
ndiye. Ah, we kwenda mshamba mshamba tu eh.
Wewe nenda. Njoo twende tumfuate huyu mwanangu.
Wajifanya wajua, wajifanya mrembo, mshamba mshamba tu.
Oya, twende ubaya wako
Mzee Majidi.
Sasa kuna nini?
Chini.
Eh? Haya. Haya, ewe. Haya, nipe habari.
Wasikia Mzee Majidi?
Aha.
Mimi hata sielewi huyu mwanamke sijui ananitafuta nini. Mimi nimefika nyumbani kwangu Sefu bini Kijembe. Umeelewa?
Aha.
Nimempata jamaa wa kizungu kule. Sijui ni mchotara yule, sijui ni mzungu ama sijui ni hizi mbegu za kupandikiza. Nyumbani kwangu. Eh? Mimi namuuliza huyu mwanamke, anaambia oh, huyu jamaa amekuja hapa kuomba kazi, sijui ameibiwa, sijui amefanyika nini, nikamtengenezea chakula nikamwambia aoshe vyombo. Huyu Shuwaini anaingiza mwanaume nyumbani kwangu mimi.
Anini? Anini mzee Majidi?
Huyu nyumbani kwangu mimi Sefu, mimi Sefu, huyu mwanamke.
Huyu ni mimi? Anini?
Wewe.
Usiniite kwanza mwanamke wewe.
Wewe ni mwanamke,
Usiniite mwanamke
Wewe, wewe.
wewe ni
wewe.
Wewe.
mwanamke.
Mwangalie mwanamke mara unaniita Fozia ukiwa huko huko.
Wewe
Wewe, wewe.
Wewe sikiza mzee Majidi.
wajidaisha kisirani wewe.
Ah, kama nikusikizana mkisikizana wawili kule kwenu nyumbani, hapa mko kesini hapa.
Sikiza kwanza mzee Majidi.
Ala.
Hata kama tuko kasi tusikize basi.
Ah, tulia, tulia kwanza.
Nitule nini?
We ulisikia wapi?
Ananiita mimi mwanamke, mimi ni mwanamke.
Ngoja. We, nakupiga sasa hivi hapa.
Sasa wewe sio mwanamke.
Mimi ni Fozia wewe.
Ala.
Wewe ni mwanaume.
Mimi ni Fozia.
We, Sefu.
Ama kama mwehu yule mwenzako wa kizungu uliomleta.
Sikiza mzee Majidi, sikiza.
Bwana Sefu.
Ama unataka kupata mbegu ya kizungu.
Mayo.
He he.
Sefu.
Sasa tutakosana sasa hivi.
Wewe
Tusikiza, Tutaelewana ama ni waache mzungumzo?
asilete wazimu huyu bwana.
Ugeuke mzee wa mtaa na huyo na fanye kesi wenyewe.
Nimekwambia huyu mwanamke huyu.
Ikibidi nitafanya hivyo.
Kwa nini umeleta mtu katika nyumba ya
Yule mzungu alikuwa anaomba kibarua, ameishiwa hapa hapa hii kijiji hii mzima.
mzungu?
Amekuja kwangu kuniomba kibarua.
Wewe mwanamke, mimi boni hii usinifanye mwehu wewe.
Sasa kwani ni mbaya? Oh, hata unajua I hate her.
Wewe nini wewe?
Ngoja, atafuta kibarua gani huyo mzungu?
I hate her. Si alikuwa anatafuta kibarua. Mzungu alikuwa anatafuta kibarua akaniambia Fozia naomba gari kibarua. Nikamwangalia hivi huyu mzungu kweli.
Kibarua kipi?
Kibarua awacha tu nimpatie chakula. Kwani kumpatia chakula ni shida? Hai.
Sasa kiwa wewe, hebu maneno yako sielewi.
Sasa sikiza mzee Majidi.
Wewe umesema
I hate her, I hate her.
Wamsikia huyu?
But lakini kama angenichukua angenichukua.
Ah, super duper mazembe, super zungu.
Hey. Hey.
James Bond mwenyewe 007.
Fully, fully, fully.
Niambie mwanangu.
Tia uzito hapa.
How are you?
The one and only.
James Bond 007 James Bond mwenyewe.
Ah, no, mambo vipi?
Tell me this one look familiar to me.
Hii twauza hii.
But this one look familiar.
Elewa.
Ndugu yangu mimi sipaelewi hapa. Sasa nakwambiaje hii ngoma nakuachia wewe. Sawa. Huyu bambanya bambanya naye ndugu yangu tuondoke na 2000 hapa.
Sasa lokambo usende shuleni nani wewe?
Sasa time
Yo, my super duper friend.
No, super duper, this is mine.
This is your, yes, no problem.
That is my things.
No problem. This can be yours.
My pillow and my bedsheet.
hiyo hiyo.
This can be yours from now to forever. You see?
Hiyo.
Forever what?
Yes, this can be yours from now till forever, my friend. You see? We only need 2,000 shillings.
2,000 Kenyan shillings for this.
Yeah, 2,000.
For my things.
Yeah, 2,000 shillings and then they'll be yours.
That's just mine. Already mine.
Yeah, that's what I'm telling you.
So why I must pay you for my things?
Yeah, that's what I'm telling you. This can be yours, you know?
Kwani wasemaje atatoa hizo pesa ama ni vipi?
Yasema hizi zaweza kuwa zake.
No possible.
Namwambia ndio, zaweza kuwa zako.
Sawa, sawa. 2000 mwambie.
Tenga mbili.
Sawa sawa.
2,000, my friend.
So, give me back my things.
Yeah. I'll give you your things, my friend. This is a hotspot Wi-Fi enabled pillow, and this is a mosquito repellent resistant bedsheet.
Very resistant.
Yes.
Hiyo hiyo.
Just for 2,000.
Yeah, 2,000 shillings, my friend.
15 bob, my friend.
50 bob?
15 bob. This.
No, this is not 50 bob, my friend. This is 15 shillings.
Hii si shilingi 15 hii.
15.
Mwambie hatutaki hiyo pesa ndugu yangu.
Ah, come on, give me some
Mwambie tutaka shilingi elfu.
Ngoja, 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 sikiza.
Take this.
Sasa
Take this.
Ngoja,
tupo pesa ngapi? 15,000 ndugu yangu, ama utapoa baadaye?
ngoja bro.
Maanake mimi siwaelewi mwaongea nini.
Ngoja bro, nikupatie issue hapa.
Niambie, niambie.
Ushacheki heri nusu shari kuliko shari kamili, au sio?
Kuliko. Kwa hiyo
Tuachie bwana.
It's okay.
Shilingi 15 ndugu yangu hii.
Shilingi 15 zetu mwanangu, nitakunywa soda
Okay.
Chukua, chukua, chukua.
mnamna. Ngoja wewe nini ngoja.
Yaani chakula ninachotafuta mimi Sefu
Finish, finish, finish.
Wewe umesema kwamba huyo mzungu anatafuta kibarua. Kibarua kipi? Mimi sijawahi kuona man.
Basi alikuwa anatafuta kibarua.
Kibarua kipi?
Kupanguza nyumba.
Ah! Pumbafu wewe.
Kupanguza nyumba, kupika deki, kuosha vyombo, kufua.
Mzungu.
Mzungu huyo. Lakini
ndio ukampa chakula changu.
Asili wewe.
nimempatia chakula, kwani shida gani?
Hebu Sefu tulia kwanza.
Hai.
Mama, asili ya mzungu kufanya kazi ya kupiga deki, kufagia nyumba, kutafuta, kufanya vitu hivyo vimewachwa watu weusi ndio wafanyao. Wewe unaosema ni urongo kamili huo. Hiyo kitu haiwezekani.
Si urongo. Mzee Majidi si mrongo. Huyo nimemsaidia na yeye nikienda huko kwa huko juu atanisaidia hivyo hivyo.
Hivi mzee Majidi, hivi mzee Majidi, wewe nikuulize,
Hapana, hiyo yako ni njama.
Vipi wewe?
mimi hapa Sefu nisafiri sasa hivi mpaka sijui ni Ufaransa, sijui ni Italia, ama sijui ni Germany, yule mwehu ametoka. Wewe unafikiri mimi wanaweza nitreat kama vile huyu mwehu alivyomtreat yule jamaa?
Hapana, sisi we, kulingana na mila na desturi, mwanamume akakuta mkewe na nanio na mtu, hiyo hilo ni tatizo, kwa sababu sisi hatukai namna hiyo.
I don't care. I don't care. I don't care.
Nyumbani kwangu.
Wewe uliofanya ni makosa, unasikia?
I don't care about care.
Hapana, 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 ulioyafanya wewe ni makosa Bwana Sefu.
Utaenda kwenu wewe
Hakuna habari ya mchezo
Hata nikienda kwetu naenda kule juu.
ukatafune nyasi kule wewe.
Naenda kule juu. Kwa kuna shida gani?
hiyo kitu ni wewe, usipige kelele hapa.
Kuna
Kule juu, naenda kule juu. Hii.
Naenda kule juu hata mimi naenda kule juu.
Shika, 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 chukua hii.
Hii ni nini? Sasa hii ni nini?
Nitakupiga nako si mimi nikutoe nyama sasa hivi.
Wewe utakuwa mfano kwa wanawake wengine wenye akili mawazo finyu.
Wewe nini wewe?
We sikiza Bwana Sefu, mimi hilo kitu, huyo mzungu nitamta na atafutwe mara moja na aletwe hapa
Mwangalia vile.
Aje ajieleze maweko ndani.
aseme
Ati
Hawezi hivi hivi kienyeji
alipana mchezo hapa.
awekwe ndani.
kienyeji.
Hii barua awekwe ndani. Wewe ndio utawekwa ndani na hizi vitu zako zote. Endeni huko.
Angalia mwanamke.
Wewe
Wewe mzee Majidi.
bangu ni saya yupa roho na nitakushika wewe nikuweke nama nikupe barua urejee ulikotoka.
Wewe mzee Majidi. Wewe mzee Majidi. Mzee Majidi. Wewe mzee Majidi.
Eh?
Sikiza bana.
Utamwaga Mariam maji.
Nyanya basi, siwache tu niweke.
Namna gani bwana? Mikono teleza kama kula mrenda. Pumbavu. Mtu weka maji hivi. Weka maji hivi. Utamwaga.
Sasa unataka nifanyaje? Wewe nyanya, unajua ukinipa kazi ni masharti tu, masharti kutoka mwanzo mpaka mwisho, hata sijamaliza kazi bado ani.
Sasa maji ukimwaga mbuzi atakuna vipi maji hapa?
Wewe si uniambie niweke mbuzi maji. Sasa basi niache niweke.
Mweke Zubeda. Zubeda ndo. Ndo Zubeda.
Sasa atakujaje?
Sukome hapa.
Hey, Nyanya Rukia.
Weka.
Zubeda atakujaje?
Ngoja.
Nyanya Rukia.
Ah.
Hello.
Mtu.
Hello, Mariam.
Yes.
Good morning.
Morning.
I have a big problem. Do you remember Sasha, my girlfriend?
Ah. Waje hapa.
Yeah.
She has to me everything, everything.
To Zubeda.
I have remind just with this one. I need a job.
To Zubeda.
Can you help me with a small job? I need money. I want to back in my country.
To.
Can you repeat again?
The Sasha, you remember my girlfriend?
Yeah.
It's incredible. This is incredible.
To.
She has to me everything. I remain just with my pillow and the bed sheet. But I need money. I want to back in my country, in Europe.
Mariam,
What I can do?
I'm very sorry.
watangangana mbuzi hapa zungumza huko.
Can you help me with a job?
Basi nyanya tumsikize au vile wasema.
Mbona umsikizi mimi nikizungumza mbuzi hapa? Asemaje?
Yuasema yuahitaji kazi, ameibiwa na mpenzi wake Sasha. Ameibiwa kila kitu, yani nyumba ikapanguzwa hivi yote, kila kitu.
Sasa kwa hivyo wewe ndo waziri wa kuajiriwa kazi.
Ambaki hii hii na hii peke yake.
Kwa hivyo wewe ndo ajiri watu kazi.
Sasa nyanya hapo.
Wewe ndo ajiri watu kazi. Halo.
Sasa si ni pesa sasa hiyo.
No.
What's
Can you help me with a job?
nani?
I need money to go back to Europe. So if you have a small job for me,
Atakaje?
Nasema nataka kazi.
Oh, mpe kazi, kuna kazi ya baba, kuna kazi ya mbuzi ziko hapa. Zubeda yuko hapa na wenzake. Kazi ya kutoa mbuzi iko.
what is the meaning? What is the
Haya, kuna kazi ya kupeka pale.
Wait a bit.
Kuna kufua nguo hapa. Wataka kazi gani wewe?
She's saying, do you want to wash clothes?
meaning?
Do you want to slash her?
Give me one job.
Wasikia, ni usabasi mtupu tu, wasikia huyu.
It's important. Just one job. What you?
Wasikia ni msabasi tu. So hata watakaje?
I need a job. Just
Ah, basi kuna kufyeka, mwambie kuna kufyeka. I want to the
this one.
yani hizo
I use like this. Like what? You must teach me to use this.
kukata nyasi is there.
Hey.
Toba toba. Hizi nyasi utatoa.
Show me how to use.
The kufyeka the grasshopper.
Is here? Here.
Hapa. Ndio kuonyesha. Utafyeka hapa. Utasikia? Hapo ndo utakapofyekea. Utafanya hivi.
This is the job.
Mpaka kule kote ukimaliza hapa kote pale ukishamaliza basi.
All the shamba.
Shamba lote hapa. Teka ukiona nyoka pia lima.
Around the house.
Tunataka pesa shika hii.
The 50 bob.
Tunataka pesa. Pumbavu. Wewe kwenu Ulaya uje kwenye Kenya hapa.
Ah, venga. Pronto.
Oh, pronto.
Allora dice, Despacito mangiare, bambino.
Come stai? How are you? Ok. Il bambino sta sulla spiaggia.
Le parla lingue.
E la spiaggia quella al sole, sotto lì, prende, diverte con la sabbia, gioca. Io devo stare qui a lavorare.
Sawa sawa.
I must work. I need money.
Sasa sikia wewe. Sasa wafanya hii kazi kwa raha zako ama ni umekuja kufanya kazi kabisa kulipa pesa?
Kazi ni kazi, bora pesa.
Kazi ni kazi bila bora pesa.
So I must do this job. You know.
Lavorando.
Lavorando.
Oh.
Il lavoro. Il lavoro.
No, marach, marach.
Il lavoro nobilita l'uomo.
Ni mbaya sana. Mama! Mama!
Asemaje?
Mama njoo hapa mara moja.
Kuna nini hapa? Asemaje mbote?
Njoo mama, njoo.
Wanita wasemaje? Mtu yuko wapi?
Nakwambia njoo hapa karibu.
Na mwajiri kazi huyu mbona msumbua?
Kazi gani umemwajiri huyu mzungu?
Ngoja kwanza. Mbona msumbua huyu? Mtu na mwajiri kazi mbona msumbua?
Simsumbui. Mimi nitakwambia kitu na maana yake. Kwa nini umwajiri mgeni huyu na ana working permit?
Mgeni gani huyu?
Mama, utafungwa mama.
Mgeni gani Mbotela?
Huyu si mgeni huyu mzungu.
Amekuja kuomba kazi hapa. Nampa kwa shilingi 45. Wamlipa?
Sasa wazungu hawafanyi kazi hivi hivi. Mgeni yoyote akija hapa lazima akuwe na working permit mama. Utafungwa wewe mama.
Hata ni kweli?
Utafungwa mama. Ah.
Ni kweli, mbona hukuniambia?
Sasa kuambiaje wewe?
Mbona hukuniambia bwana?
Wewe Italiano regalo wewe. Uelewa regalo.
Rigalo, Rigalo, mbona hukuniambia? Haya, toka hapa, toka.
No, hey.
Toka. Toka, katoa mzigo wako wewe.
Restaurante.
Oh.
Toka, toka, toka. Toka. Toka bwana, toka, sitaki kesi hapa.
Wait, wait, wait.
Toka.
Wait, ngoja nimlipe, ngoja nimlipe, ngoja nimlipe.
Kwenda. Mpe pesa zake.
Njoo we. Hey, pronto. Pronto, pronto, pronto.
Mpe. Hukuniambia kama kumbe wewe huna 45.
Pronto no. Ngapi huyu? 45.
Lakini hakumaliza kazi mpe 10 kwanza. Mpe 10. Hukusema wewe.
Soldare.
Soldi, soldi.
Solde, solde.
Namna gani?
Pesa, money.
Solde.
Mpe 45. Mpe shilingi.
Solde. 1 1 2.
Just this one.
Haya.
Regalo.
Haya, kwenda kwenda.
Regalo.
Haya. Toa mizigo yako uende. Toa mizigo yako uende.
Ala.
This my pillow here.
Mbotela. Nakuulizaje?
Mama una nini?
Mbona kila nikipata bahati ya mzungu mwaniingilia kati?
Ah, mama mimi nakusaidia wewe utakuja utafungwa hapa mama.
Kwa nini? Kwa nini? Mbona kila nikiingilia mzungu apata karibu mgetoni?
Ah. Sikuingilii. Ai, ai mama, ai.
Kila nikipata wata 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 wata. Jinga.
Sasa tufanyaje?
Kupata mashortcut tu, mashortcut tu.
Ah, Mzee Majidi.
Eh.
Mzee Majidi.
Hai.
Ah, yaani ningeomba pesa ningezipata bwana.
Aha.
Ah, salama sema.
Salama salama Birukia, hali yako?
Haya. Nashukuru Majidi.
Hai.
Haya, vita. Kutoka asubuhi vita.
Wapi?
Kwangu nyumbani kuna mzungu kutoka asubuhi alikuja kwangu pale. Heka heka, kumbe anrambwa. Ameibiwa. Ameibiwa pasipoti. Ameibiwa cheti cha kusafiria. Ile yaitwaje ile? Yaitwa yellow fever, akaibiwa.
Ah, Birukia si yellow fever bwana. Yellow card. Kijitabu kidogo cha kusafiria, ukiweka na pasipoti ndio waruhusiwa kupita mpakani.
Akarambwa. Nasikia?
Cha sindano ya chanjo.
Basi akarambwa babu. Mzungu hana mbele wala nyuma. Hana kibarua. Akifanya hivi hawezi. Akifanya hivi hawezi. Mzungu watu amparara. Kazi ni kuosha vyombo na kufyeka. Sasa mzee Majid, haya wasemaje haya?
Ngoja mzee Majidi.
Mimi kwanza
Hebu ngoja kidogo. Ni huyo huyo tunayemtafuta.
huyo mzungu hivyo anavyosema na vile watu wa describe kule ni hivyo hivyo kabisa. Sasa mimi namtafuta sana. Hata hivi unavyoniona mimi na huyu Sefu na mwaingaka yeye huyo mzungu huyo.
Sasa mwizi aliyeiba si mwingine. Maanake mtaani hapa kuna mwanamke mmoja yuaiba. Akiona godoro na kunguni, huchukua kunguni akacha godoro. Yaani huiba na yeye ndo mwenye kumibia mzungu. Maana kuna siku alikwenda akaiba sijui ni matwari wapi huko. Nakwambia msichana huyo ni mwizi. Kuna siku aliiba matwari. Watu akashinda kupiga maulidi. Shasikia bwana?
Aha.
Ni mwizi kweli kweli huyo mama, mwizi. Zuhura.
Zuhura aketi nyumba ipi?
Zuhura kina kifiniko huyo, Hamisi kifiniko. Namjua paka anakokaa. Tumtafuteni jamani mzungu watu.
Nyuma hapa bwana, nyuma hapa ukitokeza hivi hii njia ulionipitisha ukiingia ule mtaa wa chini, huyo msichana ndo anapokaa.
Atafuta mzungu.
Wewe umjui vipi?
Mzungu hatu azirika hapa. Mzungu hatu azirika nakwambia.
Ah. Wasema pale kwa ninio aitwaje ile nyumba ya rangi ya zambarau?
Nyumba ni hiyo.
Wakina yule
Hapo hapo.
Ah.
mwabajaja sijui mwaga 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 yule.
Zuhura ni mwizi. Zuhura ni mwizi.
Wewe umjui yule.
Sasa kwanza mimi naona tugeukeni tumwangaike huyu.
Tena na njia hapa. Zuhura ni mwizi. Mzungu watu apate cheti chake safiri kwao.
Hebu twende.
Tupite na hapa shortcut. Sio nipite
Twendeni mara moja.
Mwizi. Twende mara moja. Namna gani?
Ah. Sasha.
Marora, mambo.
Poa sana. Naona ndio sasa si. Mpaka wapi?
Nilikuwa nataka unipeleke mpaka hapo mbele huyo mto kidogo.
Oh, kuvuka ile mto pale.
Hapo
Kwa hiyo nitakufanya bei ndogo tu, 150 tu.
Nilikuwa niko na hamsa.
Ah, sasa wewe nyinyi ndio watu ambao mnaharibu sisi, mnaharibu hizi kazi. Yaani hivi tunavyoongea mimi nimetoka kuvamiwa na Alshababu ujue.
Usiwe hivyo Marora.
Umenielewa? Hii ndio kazi yangu ya kwanza mimi nataka fanya, alafu hata kunipa shilingi 50 bwana.
Jamani, nina 50 bob tu.
Ah, sikiza bwana. Kwa sababu wewe ni mtoto mzuri. Unajua mtoto mzuri kama wewe lazima ubebwe vizuri, sawa sawa. Ubebwe na mbwembwe, uvukishwe pale usije ukaanguka ndani ya maji. Nyinyi watu kama nyinyi ndio mafahamu tu promote sisi bwana. Eh? Wataka nikupeleke?
Please. Marora, niko na 50 tu.
Jamani, unajua nitakubeba nikupeleke nyumbani kwangu wewe. Hebu panda twende. Ndika paka kuongea uwezi wewe jamani. Eh. Au sio? Ah, hebu. Songea, songea, songea. Songea mbele. Ndio. Leta mikono. Ndio. Ah.
Yes.
Magic place this way.
Mpaka ambiwe.
Then you piga kona.
Si ndio hawa?
All right.
No.
Wewe.
Mwizi mkubwa.
Huyu ndio Zuhura.
Yu mzungu. De mama huyu mwizi ankuibia, wewe unkaa naye hapa akuibia. Akuibia pesa, akuibia kila kitu uko naye.
Wewe Zuhura.
Ah, jamani.
Vitu vya watu viko wapi?
Vitu gani? Vitu gani ambavyo zungumzia?
Wewe ukuiba pesa wewe?
Huyu mzungu hapa alipo hana pasipoti, hana pesa zake. Azurura kijana wa watu wa kizungu, atafuta kazi ya kuuza paka mtura hapa.
Ah, jamani.
Hana kazi, mwamibia kwa nini?
Maneno gani wazungumza wewe?
Wewe kama hukuchukua atakuwa nani?
Mimi sijachukua kitu chochote cha huyu mzungu.
Mwizi.
Na ukweli wote na ujua mimi na mtu fulani yuko hapa hapa.
Nani huyo?
Eh, sitaki kuharibiwa jina mtaani mzima.
Mtaje, mtaje hapa.
Mtaani mzima unaniharibia jina.
Nani?
Hakuna habari ya kumtaja, hakuna habari ya kumtaja.
Wewe. Mtaje, mtaje.
Birukia, Birukia.
Mtaje.
Sitaki kuharibiwa jina langu mimi.
Birukia.
Kuna habari ya kutaja.
Mimi nilikuwa namtafuta huyu jamaa kwa sababu nilimpata nyumbani kwangu akila chakula cha bure. Kumbe sababu kubwa ni hawa wamemuibia.
Hawa nani?
Wewe umemuibia.
Kwa nini muibia mzungu wako?
Sijamuibia. Ah, msinipatie lawama.
Passport yake iko wapi? Mbona iko hapa? Mbona masoko Haya.
Sasa basi ngoja usikize. Sikiza ukweli wote kwanza vipi?
Haya.
Wamjua Sasha yule ndo mtu wake. Sasha kaiba passport.
Haya.
Na laki ngapi?
300,000. Akupa wewe. Ndio maana ang'ara namna hii.
Anipa kunipa mimi kwa macho yangu hivi nikishuhudia.
Haya.
Akimpa nani? Mzee Majidi.
Eh? Mzee Majidi.
Nadanganya.
Yo 100,000.
Laki nadanganya.
Mimi uliona wapi wewe?
Likuona vizuri sana.
Alipo pesa ngapi Mzee Majidi?
Huyu alipatiwa 100,000. Mwenzake akapigwa laki ngapi? 2.
Mzee Majidi.
Nasikia mchecheta
Ah, ngoja ngoja ngoja.
Usijifanye. Nataka kuharibia jina langu hapa mtaa mzima.
Kwa nini Mzee Majidi wewe unafanya hayo?
Sasa mimi ni wewe nimechukua pesa.
Mzungu wa watu hangaika hapa.
Yaani Mzee Majidi, ngoja kwanza, ngoja.
Hebu ngoja, najibu hapa bwana. Najibu
Birukia, Birukia.
Huyo ndo mwizi.
It's your thief.
My friend, my friend.
Yes, yes.
Niwache bwana.
My friend, he's the one who took your money.
Niwacheni basi tuzungumze.
Mzee Majidi.
Niwacheni tuzungumze basi.
Zungumza haya, zungumza zuri.
Mimi lakini
Come on, give me my passport.
Mzee Majidi.
Wewe Mzee Majidi.
Mzee Majidi.
Wewe Mzee Majidi. Wewe Mzee Majidi.
Mzee Majidi. Toba, toba.
Basi naye.
Toba, toba bibi. Ah, ah. Toba, toba, toba. Ah. Naona mtanimaliza mwaka huu.